Karibuni sana tena wapendwa Pioneers kwenye channel yetu ya OfficialKhudhey Pai Updates. Kama kawaida, nawaomba kwa heshima msisahau kusubscribe, kulike, kuandika maoni yenu na pia kuwasha alama ya kengele ya notification ili msipitwe na taarifa muhimu zinazohusu maendeleo ya mradi wa Pi Network duniani kote. Leo tunawaletea mada yenye uzito mkubwa na yenye mvuto wa pekee inayoitwa taarifa rasmi kuhusu SIGN na ushirikiano wake na Pi Network. Katika ulimwengu wa blockchain, changamoto kubwa sio tu teknolojia bali ni uaminifu na uthibitisho. Ili mtu, shirika au hata serikali iamini mfumo wa kidijitali, lazima kuwe na njia ya kuaminika ya kuthibitisha utambulisho na taarifa bila kutegemea mtu wa kati. Hapa ndipo mradi wa SIGN, yaani Sovereign Infrastructure for Global Nations, unapokuja kwa nguvu kubwa. Kwa upande wa Pi Network, lengo kuu tangu mwanzo limekuwa wazi: kujenga sarafu ya kidigitali rahisi, salama na inayoweza kufikiwa na kila mtu kupitia simu ya mkononi. Lakini swali kubwa limekuwa, je, ni vipi Pi itakubalika kimataifa na kupata nafasi ya kuingia katika mifumo ya kitaifa? Jibu linapatikana kwenye ushirikiano huu na SIGN. Sasa basi, SIGN ni nini? SIGN ni mradi wa blockchain wenye malengo makubwa mno, sio mradi wa kawaida wa crypto. Unajulikana kama Sovereign Infrastructure for Global Nations. Hii ni miundombinu inayokusudia kuleta uthibitisho, utambulisho wa kidijitali na uthabiti wa matumizi ya blockchain katika ngazi ya kitaifa na hata kimataifa. Vipengele vyake vikuu ni kama hivi. Kwanza, mfumo wa attestations, yani sign protocol, ambao unathibitisha taarifa muhimu za mtu, shirika au taasisi kwa njia salama kupitia blockchain. Pili, utambulisho wa kidigitali, ambapo mtu anaweza kuwa na kitambulisho cha kimataifa kinachokubalika kupitia blockchain. Tatu, matumizi ya teknolojia ya Zero Knowledge Proofs ambayo huruhusu kuthibitisha sifa bila kutoa siri zote. Mfano, unaweza kuonyesha kwamba una miaka zaidi ya 18 bila kutoa tarehe yako ya kuzaliwa. Nne, uwezo wa kufanya kazi kwenye blockchains nyingi kwa wakati mmoja, jambo linalorahisisha kuunganisha dunia halisi na blockchain. Na tano, mfumo wa TokenTable ambao husaidia kwenye usambazaji wa token, airdrops na usimamizi wa ratiba kwa njia salama na yenye uwazi. Kifupi, SIGN inaleta suluhisho la msingi kabisa ambalo linaweza kuaminiwa na mtu binafsi, taasisi na hata serikali. Sasa tuangalie dhamira ya SIGN. SIGN inalenga kutengeneza miundombinu ya kidigitali kwa mataifa yote duniani. Wanataka serikali ziweze kutumia blockchain kuthibitisha vitambulisho, hati muhimu, mali, vyeti vya elimu, leseni na huduma za kijamii kwa raia wao. Kwa lugha nyepesi, wanaweka msingi wa hifadhi data ya uthibitisho ya kitaifa na hata kimataifa kupitia blockchain. Kama serikali inataka hifadhi data salama ya kidigitali, SIGN ndiyo suluhisho. Kama taasisi ya elimu inataka kuthibitisha vyeti vya wanafunzi wake bila kuhofu ya kugushiwa, SIGN ndiyo jibu. Na kwa mashirika makubwa, SIGN inaleta njia ya uhakika ya kuthibitisha mali na hati. Lakini sasa turudi kwenye swali kubwa, kwa nini Pi Network imevutiwa na SIGN? Sababu ni nyingi na nzito. Moja ni kuhusu KYC ya ulimwengu mzima. Pi tayari anafanya uthibitisho wa watumiaji wake, lakini kupitia SIGN uthibitisho huu unaweza kufikia kiwango cha kimataifa. Mbili ni kuhusu halali wa serikali na taasisi.
Lakini kupitia SIGN, uthibitisho huu unaweza kufikia kiwango cha kimataifa.
Na hata serikali. Tatu ni matumizi halisi ya Pi. Kupitia SIGN, Pi inaweza kuingia moja kwa moja kwenye huduma za kijamii, elimu, leseni, vyeti na hata malipo ya huduma za serikali. Nne, SIGN inaleta teknolojia za kisasa kama Attestation Protocol, Zero Knowledge Proofs na mifumo ya tokenomics ambayo inaweza kuongeza usalama na uthabiti wa Pi Network. Na tano, SIGN inalenga kushirikiana na serikali na taasisi, jambo linaloweza kufungua njia ya Pi kuingia haraka zaidi kwenye mifumo ya kitaifa na kimataifa.
Kifupi,
Hii ni nafasi ya Pi kuondoka kwenye dhana ya kuwa community coin pekee na kupaa hadi kuwa sarafu ya kidigitali ya kimataifa yenye heshima kubwa. Na sasa tuje kwenye ushahidi wa ushirikiano huu. Mnamo Septemba mwaka huu wa 2025, Pi Core Team ilihudhuria mkutano maalum wa pamoja na SIGN jijini Seoul, Korea Kusini. Tukio hili liliwakutanisha wataalamu wa blockchain na lililenga kujadili ushirikiano wa kijamii na kiufundi. Zaidi ya hapo, SIGN tayari imetoa white paper kuhusu National Blockchain Infrastructure na Pi imeonyesha nia kubwa ya kushirikiana na mifumo hiyo. Hitimisho ni hili: SIGN inaleta uthibitisho na utambulisho wa kitaifa kupitia blockchain na Pi inaleta sarafu rahisi kufikiwa duniani kote. Vikishirikiana, tunapata mchanganyiko wa kipekee ambapo Pi inaweza kukubalika rasmi na serikali, taasisi na mashirika makubwa. Kwa Pioneers, hii ni ishara tosha kwamba Pi Core Team inafanya kazi kubwa kuhakikisha Pi haibaki tu kama token ya simu, bali inakuwa sarafu ya kidigitali ya kimataifa yenye nguvu na heshima kubwa. Ndiyo maana tunasema ushirikiano huu ni daraja muhimu la Pi kuingia rasmi katika mfumo wa uchumi wa kidigitali wa dunia nzima. Na sasa, wapendwa wa Pioneers, ningependa sana kusikia maoni yenu. Je, mnaonaje ushirikiano huu wa Pi na SIGN? Je, unaona unaleta nafasi gani kubwa zaidi kwa mustakabali wa Pi? Ni huduma au mfumo gani wa SIGN mngependa kuona Pi ikitumia ili kuongeza thamani yake duniani? Andikeni maoni yenu hapo chini kwenye comment, tushirikiane na tuendeleze mjadala huu wa kuvutia.